Wakazi wa eneo la Hamesa, kaunti ya Tana River, wanataka mradi wa maji unaoendelezwa katika eneo hilo kusitishwa mara moja kwa kile wanachodai kuwa mradi huo umekumbwa na ufisadi. Wakazi hao wakiongozwa na Ibrahim Jilo walidai kuwa mradi huo ulianzishwa kiholela, kwani ulianzishwa bila idhini ya viongozi wa eneo hilo akiwemo chifu pamoja na viongozi wengine.
Sasa chifu hatajulishwa, headman hajajulishwa, committee mwenyewe hajajulishwa, public secretary hajafanywa. Walikuja tu kufanya kama mradi ambaye yani nje ya wiziwizi, kiholela holela. Sasa sisi tunalalamika, hatutaki isimamishe mara moja, aje afanye uchunguzi.
Aidha, walilalamikia vifaa duni vinavyotumika katika mradi huo vikiwemo sola na tenki la maji ambalo wanaamini haliwezi kusambaza maji katika kijiji chao chote.
Ile tank na sola wametuletea sola, mpaka saa hii inazima. Ikifika saa 11 haiwezi piga maji. 1 hour ikifanya haiwezi fanya kazi. Ukiangalia tank haiwezi kupeleka maji na kwa jiji yote na ikasupply hapa kwa kijiji.
Sisi kitu tunataka permanent solution ambayo itasaidia hii jamii mpaka miaka 20, miaka 30 inayokuja.
Huyu mwanakandarasi ambaye kwamba amekuja kufanyia hii project, ametuletea kitu ambacho kwamba haijatufurahisha sisi kama wanakijiji.
Hata hivyo, wakazi hao walisema itakuwa vyema endapo tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC itachunguza mradi huo unaodhaminiwa na Coast Water Development na kuwachukulia hatua za kisheria wale wanaofuja fedha zilizopaniwa kuwanufaisha wananchi walala hoi. Nikiripotia runinga ya Al Hajari Mombasa, mimi ni Abdulrahman Toya.